Karibu katika kitengo cha utengenezaji wa vifungashio. Kitengo hiki kinatumia vifaa kama vile karatasi ya kaki pamoja na kisu. Karatasi hii ya kaki ina uwezo wa kutoa vifungashio mbili kubwa na nne ndogo. Mbili yenye hizi kubwa zina muundo wa A4 na ndogo zina muundo wa A2. Karatasi hii tukishakata mara ya kwanza inaweza kutoa kifungashio kubwa kama nilivyosema, itakuwa na muundo huu. Tutatumia kipimo chetu kuweka pindo. Baada ya hapo utaikunja kifungashio chako, kisha itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Na kifungashio hiki kinatumika katika matumizi mbalimbali kama kuhifadhia vitu kijijini, kiwemo kijijini na mjini, kiwemo vitunguu, nyanya, vyeti pamoja na viazi na mandazi.
Mimi nipo kwenye upande wa masoko. Bahasha tunatengeneza za aina mbalimbali. Kuna hii hapa saizi ya A4, kuna zingine A3 mpaka hizi bahasha za dawa. Tunatengeneza product za aina nne. Product hizi tunaziuza ndani ya kikosi na nje ya kikosi kwenye maeneo kama Veyula, Msalato, Nane Nane na mikoa karibu na Dodoma kama Singida. Bidhaa zetu kwa hii ya dawa tunauza shilingi 2,000 ambazo zinakaa 100, na hizi hapa za vipodozi tunauza shilingi 3,000 ambazo zinakaa pisi 50, na hizi hapa tunauza shilingi 2,500 ambazo zinakaa pisi 50 na zinatumika kwa matumizi mbalimbali kama chipsi, mchele, unga. Na pia kuna bidhaa yetu ya mwisho kubwa kabisa, hii saizi ya A4 ambayo inatumika kwa matumizi mbalimbali kama vile kuwekea nguo, viatu na vitu vyote ambavyo sio vya vimiminika. Na bidhaa zetu ni nzuri. Aina ya karatasi tunayoitumia inaitwa Sackcraft. Tunatoa material yetu hapa hapa Tanzania, Iringa, kwenye kiwanda cha Mgololo, Mufindi Paper Mills Limited. Nilipofika JKT Dodoma, nimejifunza mambo mbalimbali kama ujasiriamali, kama hivi kitengo bahasha. Bahasha zimenifundisha vitu vingi ambavyo inaweza ikanisaidia hata nikitoka hapa, kama sitopata ajira, basi nitakuwa na uwezo wa kujiajiri huko mtaani na nika organize watu, nikapata wa kutengeneza na nikaweza kufanya maisha. Kwa hiyo karibuni JKT, msiogope. Pia hapa Makutupora tuna miradi mbalimbali kama vile mifugo, kuna kuku, kuna ng'ombe wa maziwa, kuna greenhouse, kuna kilimo, kuna vitu vingi vizuri sana. Kwa hiyo karibuni JKT, msiogope, mtapata elimu na mtaweza kujiajiri.